Global TV hii leo tupo Mbagala, maeneo ya Chamazi, na tumekuja kwa dada Rosemary. Huyu ni dada ambaye alizaliwa mzima kabisa, lakini baada kama ya miaka 2 akapata tatizo, akapata shida ya ulemavu wa miguu, lakini tatizo hilo halikumfanya akashindwa kuendelea na kile ambacho Mwenyezi Mungu alikusudia yeye kuja duniani. Lakini kutokana na tatizo hilo amepitia mengi sana kwenye maisha yake, tutapata kuyafahamu mengi. Lakini pia kwa tatizo alilonalo halikumfanya akashindwa kuwa na familia yake. Ameolewa, ana miaka 18 kwenye ndoa yake. Na mimi kilichonifurahisha ni watu ambao wanapendana sana. Tutapata nafasi ya kuzungumza na wote wawili. Yeye mwenyewe Rosemary pamoja na mume wake watatueleza mengi, pengine wamewezaje kuishi katika mazingira haya. Basi yote hayo utapata kuyafahamu hapa hapa. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga.
Nilipooza mwili mzima. Naposema mwili mzima ni mwili mzima, ulibaki tu moyo tu unadunda. Yaani hata kidole ukikivuta hivi kina, yani mwili mzima kabisa, yani all of the sudden mwili mzima ulikuwa haufanyi kazi. Yeah.
Na ni kwamba ulizaliwa hivyo au ilikuwaje?
Nilizaliwa mzima tu vizuri kabisa. Inasemekana kwamba nilikuwa na afya njema kabisa, kilo 3.5 vizuri kabisa, yani safi, na nilitembea vizuri kabisa, nilikuwa active kabisa, yani vizuri kabisa, yani vizuri. Yani hakuwa na shida yoyote.
Nataka kufahamu sasa, baada ya daktari kusema hiyo kauli ambayo aliitoa, nini ambacho kilifuata baada ya hapo?
Walihangaika hospitali Muhimbili, hasa Muhimbili nililazwa Muhimbili. Inavyosemekana baada ya tatizo lile nilikuwa katika koma kwa miezi 6, lakini miezi 3 ya kwanza hata macho yalikuwa hayafunguki. Kwa hiyo katika hali hiyo nilikuwa nalishwa kutumia mipira, yani hivyo. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kupona taratibu taratibu, lakini nilikaa hospitali muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2 au kitu kama hicho, lakini ilikuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo baadaye nikawa napona, nafanya mazoezi na vitu kama hivyo, baadaye ndo nikaenda shule na vitu kama hivyo. Lakini kabla sijaeleza maelezo yote, point yangu kwa nini kwenye kitabu haikuwa interest sana, hiyo ilikuwa ni push tu. Lakini kwa nini nataka niseme haya? Nasema changamoto ambazo zinazompata mtu mwenye ulemavu. Nakuja pale kwamba katika hali hizo, ndio maana nilikuwa naendelea kukueleza pale kwamba yani kuna hiyo hali ya vifaa kuwa vigumu, kuna hiyo hali ya mtu mlemavu. Nilifikia pale kwamba kwenye daladala, lakini sehemu nyingine ambayo nataka nikuelezea ambayo ni ya muhimu sana. Fikiria huyu mtu ambaye amevaa kalipa ambazo zina chuma tu zote mbili, anaenda washroom. Katika hali ya kawaida mtu washroom anaenda sana anachuchumaa, si ndio? Sasa huyu mtu hawezi kuchuchumaa, ana kalipa ambazo zimenyoka, lakini lazima aende chooni. Unafikiri anafanyaje? Alafu chooni sio mara moja mara mbili. Sasa jaribu, unaona kuna vitu ambavyo huyu mtu anapambana navyo kabla hata hajaenda kupambana na maisha mengine
Nawe ni yanakuwa maisha ya kila siku.
ya kila siku. Yaani ni ya kila siku kabisa. Sasa katika hali hizo, kwa hali ya kawaida anakuwa mtu mwenye maumivu, anakuwa mtu mwingine hata mwenye hasira, anakuwa mtu labda anakuwa na stress nyingi. Sasa katika, ambayo ni natural, kwa sababu katika hali ya kawaida ndio maana anasema hata mtu anayeumwa malaria au kitu chochote, sasa anakuwa katika hali ambazo sizo za kawaida, lakini akitoka pale sana anapona. Sasa huyu mtu ni maisha endelevu. Sasa katika hali hiyo, alafu tena mtu anampa maneno magumu sana, anatoka tu pale bawosho, kutana mtu anampa maneno magumu sana, kwa anaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo hawezi kuwa hata kama akicheka, na nimesema pia watu hawa wana uvumilivu sana. Unaweza kuona na sura zao zina furaha, lakini ndani ya mioyo yao laiti mtu angeweza kufungua akaona mateso wanayopata watu hawa, kweli wangeweza kufanya kitu. Ndio maana kwa msukumo huo nikasema lao nitoe pazia kidogo tu jamii ifahamu, kwa sababu naamini taarifa ni kitu muhimu, information is power. Kwa hiyo kwa kutumia kitabu hiki, na kwa sababu ninaamini rais wetu Magufuli anapenda sana maendeleo, anapenda watu wenye ulemavu, na ndio maana pia jana pia nilisema katika moja ya hekima yake ya kusaidia walemavu vijana na watoto, sorry, walemavu wanawake na kuna kupitia ile mikopo ametenga asilimia za mikopo hiyo.
Pengine hichi kitabu ulitumia muda gani kukiandika?
Hiki kitabu bwana, kwa fikra nimekiandika kwa siku nyingi sana, kwa sababu kila mara nilikuwa na hiyo ndoto kwamba siku moja lazima niandike kitabu. Siku moja lazima. Kwa hiyo vitu vingine nilikuwa naviandika tayari. Nilikuwa na maandishi yangu kabisa. Naweza nikawa nimekaa hivi napata wazo linakuja naliandika. Naweza nikakaa hivi napata wazo naliandika. Kwa hiyo ilikuwa kuna kama script ziko kadhaa kadhaa. Lakini hasa kwa nini push imetokea sasa hivi ni Niliacha kazi yangu ya kudumu moja ya kampuni, hapa sitaitaja, lakini mwaka 2018, kwa sababu pia chanzo ilikuwa ni kuumwa. Unajua katika maisha yangu nimepitia katika maradhi mengi sana. Sasa hapo ilifika wakati ambao naumwa mpaka naona sasa moyo unataka kutoka, lakini hakuna mtu anayeelewa kama naumwa. Unaelewa? Yaani mimi ninaumwa na na feel kwamba naumwa, lakini hakuna mtu anayeelewa kwamba ninaumwa. Kwa sababu kuna hii dhana mbaya. Yaani mtu anafikiri kwamba mtu mwenye ulemavu hana sera, wa kumbeza, hana maana, atakwambia nini? Hii dhana si kweli. Mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mtu mwingine yoyote, na Mungu aliamua kumfanya vile kwa sababu maalumu, na kwa sababu hakuomba na wewe hukuomba kuwa hivyo. Si unaona ni ngoma draw.
Na ndio maana wewe umeweza kuandika kitabu, mimi sijaweza na ni mzima.
Unaona eh? Kwa hiyo ni ngoma draw. Kwa hiyo wewe ambaye una miguu yako ushukuru Mungu, lakini isikupe tiketi ya kunidharau mimi. Lakini pia nimeona kama nina uwezo wa kufanya kitu fulani, basi wenzangu wenye ulemavu ninapenda sana kuwakomboa kifikra zaidi. Lakini ukishamkomboa mtu kifikra, ina maana kitakachofuata ni uchumi. Kwa katika kitabu hiki utaona nimeandika proposal fulani ambayo ninafikiri huyu mtu mwenye ulemavu akikomboka kutoka kwenye hali ya udogo mpaka hali ya ukubwa itamkomboa. Kwa mfano mimi nimesoma Salvation Army, lakini ni primary school. It was good, very good. Lakini kutoka pale maisha kule ni mengine, ingawa nilibahatika kupata watu wengine wazuri wazuri, lakini kutoka pale hakuna kinachoendelea. Lakini sasa mimi nafikiri kwamba asiishie tu pale. Yaani iwe katika mzunguko kwamba namfikiria huyu mtu mwenye ulemavu aanzie nursery, apate huduma nursery, akitoka pale aje primary, akitoka pale aje secondary, akitoka pale kama atafaulu secondary, kama shule ya msingi kafaulu aende secondary itakuwepo. Kama kafeli ataenda kuna chuo, kutakuwa kuna chuo cha ufundi. Na kama akitaka kwenda, kama atakafaulu hataki kwenda sekondari kuna chuo cha. Kwa hiyo mimi nafikiria katika ukamilisho huo, sio tu in isolation kwamba from nursery school mpaka kwenye chuo. Baada pale kama hatataka hiyo then atakuwa free. Lakini mimi namtengenezea mazingira huyu mtu mwenye ulemavu kwa sababu ninafahamu changamoto. Lakini pia kule kwenye hizo, kama ni nursery school, kama ni primary, kama ni secondary, kama ni chuo, kwa sababu najua mlemavu hawezi kukaa mwenyewe bila mtu mwenye uzima. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengine. Na hiyo logic nilipata Salvation Army. Wakati tunasoma kulikuwa na watu wengine wenye kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndo msaada ambao ninafikiri nitaufanya kwa msaada wa Mungu. Ndio maana natafuta watu ambao wataungana na ambao wanaguswa na hili swala. Professional, mimi ni secretary. Professional, lakini nimejiendeleza nikiwa kazini baada kuna hizo changamoto. Sababu unafika sehemu unaona kwamba unapewa kazi ya mtu mkubwa kabisa ambao unaifanya vizuri hata kuliko yule mtu mkubwa. Lakini kwa sababu tu wewe ni secretary, you're just a secretary. Kwa hiyo nikaona nijiendeleze.
Sawa.
Kwa hiyo nikaanza kujiendeleza katika, nikaanza nikapata degree ya kwanza nikiwa kazini. Lakini bado una degree yako lakini bado unaonekana you are still a secretary. Yani no recognition whatsoever. Kwa hiyo nikasema let me keep more. Mamangu pia alikuwa ananiambia you can do, you can do. Alikuwa ananiambia do you have, alikuwa ananiambia you have a master's already in your hand. It's a matter of certification. Alikuwa ananiambia hivyo. Ni marehemu sasa hivi, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo nilinipa hiyo changamoto, lakini pia mazingira ya kazi. Kwa hiyo nikafanya mpaka nimefanya masters, nimemaliza. Na katika masters yangu moja ya eneo ambayo nilikuwa naligusa ni maisha ya watu wenye ulemavu, na kwenye study yangu nimeandika. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kile ambacho nimekisomea kwenye masters. Nimefanya project management nimefanya masters in project management.
Natamani kufahamu na mume wako mmekutana wapi, ili kuwaje kuwaje mpaka mkafika hapa mlipofika leo.
Mimi tu niseme Mungu anampa mtu kwa wakati wake kile ambacho anaona anakifahamu. Mimi nilitamani katika nafsi yangu, nilimwambia tu Mungu kiutani, hata wakati nasoma nao tu kule, wakati niko Mbeya, nilikuwa nawaambia mimi natamani kupata mume mmoja ambaye atanipenda tu mimi, atanipeleka altareni hivi hivi na hali yangu. Hiyo nilikuwa nawaambia hata wa mtu ambaye anakumbuka hii kauli, ambaye alinisikia atasema tiki. Nikasema Mungu, natamani nipate mtu mmoja ambaye atanipenda mimi tu, asipende mtu mwingine. Hiyo nilikuwa nasema. Lakini huyo mtu anipende kwa hali yangu hii, sio lazima awe na vitu vingi, lakini awe na upendo wa dhati. Lakini huyo mtu anipeleke altareni, alafu tuzae watoto katika ndoa takatifu. Hiyo nilimwambia Mungu. Kwa hiyo baada ya pale ilipotokea hivi kweli Mungu akamleta.
Kwa hiyo vitu vingine nafikiri pia ndio ile kwamba nena maneno mazuri. Unaponena maneno mazuri Mungu anakupa kile ulichoomba. Kwa mimi nilisema na nimefurahi Mungu akaniletea mume ambaye kweli ananipenda, na tumekuwa katika ndoa toka miaka hiyo iliyopita mpaka leo hii miaka 18, tunaingia miaka 19, tuna mtoto mmoja na maisha.
Unasema maandalio ya moyo.
Na ndio maana kigezo kingine ambacho nilitaka umeniuliza hilo swali. Watu wengi walifikiri kwamba labda mume wangu alinioa kwa sababu nilikuwa na kazi. Si unanielewa? Kwa hiyo nimeacha kazi toka 2018, sivyo? Lakini unaona nimenenepa. Ungeona mwaka nilikuwa siko hivi, nimenenepa kwa ajili ya kukaa nyumbani. Kwa ananitunza. Kwa hiyo kuna watu walikuwa nadhana kwamba huyu bwana kamuoa kwa sababu amemuoa kwa sababu ana kazi. Lakini toka mwaka 2018 niko nyumbani, sina kazi, ananilisha. Kwa hiyo alikuwa ananipenda. Kwa wale watu ambao walikuwa nadhana kwamba ameolewa, huyu kaolewa kwa sababu alikuwa na kazi, naomba kwenye kibox kile wakakitiki. Wakasema huyu bwana alikuwa anampenda. Ingawa kwa sasa hivi najitolea kwenye shirika moja ambalo makao yake makuu yako Marekani, lakini ni NGO ya non for profit organization, lakini imeanza tu hivi karibuni kama miezi mitatu minne iliyopita, lakini najitolea nikiwa nyumbani. Nafanya vitu vidogo vidogo na kama katibu katika hiyo NGO, lakini najitolea. Lakini kwa msingi wake mkuu mume wangu ni kila kitu.
Sawa, na mlikutana wapi?
Mbeya.
Mazingira ya kukutana kwenu yalikuwaje? Yaani ilikuwa kwaje? Mbona tusimulie vizuri vizuri lakini.
Nimesema Mungu alimleta, wewe jua tu hivyo Mungu alimleta.
Dada Rosemary ameweza kukizungumza kutokana na changamoto yake ya ulemavu wa miguu, lakini bado ameendelea kusimama, lakini pia ameendelea kuwahamasisha na wengine pengine wana tatizo kama lake, basi wasikate tamaa, waendelee kufanya chochote kile ambacho wanakiamini wanaweza kukifanya. Lakini kama ambavyo nimekuambia awali, dada Rosemary yeye ameolewa na ameolewa katika hali yake hiyo hiyo tangu mume wake amemuoa yuko hivyo. Na ndoa yao sasa hivi ina miaka 18. Sasa niko na mister wake hapa kama ambavyo namuona ametulia na amenawiri, manake anahudumiwa. Sasa mimi nataka kufahamu mister, pengine ni kitu gani ulikiona kwa Rosemary mpaka ukasema kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu, huyu anafaa kuwa mama wa watoto wangu?
Cha kwanza kabisa, Rosemary nilichokigundua katika maisha yake ni mtu mwenye vision. Alafu ni mtu mwenye msimamo na ni mtu ambaye akipanga kitu anakuwa ameshakifikiria mara nyingi sana, na kwamba nataka nikifikirie na nikifanye kiwe katika mpangilio mzuri. Na vile vile kama ni mtu nimesema kwamba ni mtu mwenye msimamo, sio mtu mwenye mapepe mapepe. Ni mtu muelewa, anachokifanya anajua anafanya kitu gani. Kwa hiyo kwa hali kama ile, kana huyu atanifaa kwa mke wangu. No matter na hali alionayo ya ulemavu, nikasema huyu anafanana na watu wengine. Ulemavu ni kitu kidogo kwangu, mimi niona kitu kidogo sana. Ingawa watu walikuwa wanajihoji kwamba utaonaje mlemavu atakufanyia nini, atapika pikaje, atakusaidiaje? Akasema mimi nitajua atakachokufanya. Atakufanya katika wakati nasoma kila kitu unasema 7 wonders. Mimi nikasema sasa nitasema 8 wonders, nitaongeza kitu kingine. Kwa hiyo katika mipangilio yangu ya maisha nikasema huyu ndio nitaishi naye milele. Sitaangalia macho ya watu, maoni ya watu, nilichoamua mimi nimeshaamua. Maamuzi yangu sitabadilisha. Mimi siishi kwa maisha ya copy and paste. Maisha ya copy na paste kwangu mimi kichwani haya hapa. Naishi kama mimi na maamuzi ya kwangu kama mimi. Na nikishaamua kitu nakifanya kama mimi nilivyokipanga. Kwa hiyo nilichokiona kwa Rosemary ni vision na ni mwenye msimamo, ni mtu ambaye hana mawenge, ni mtu mwenye mpangilio yake, akishaipanga anaipangilia vizuri. Tofauti na watu wengine ambao wanaishi kwa maisha copy and paste. Sasa mimi maisha copy and paste siyapendi. Na yeye mwenyewe hapendi maisha copy and paste. Ndio maana akanikubali kwa sababu mpaka tumeishi pamoja miaka 18, tabia zinafikiri zinafanana. Kwa sababu kama zinatofautiana ni sehemu ndogo sana kutofautiana. Kwa sababu kubwa sana mtakuwa mnafanana.
Natamani kufahamu mlikutana katika mazingira gani? Yaani mazingira ya kukutana kwenu yalikuwaje siku ya kwanza kabisa mpaka ukasema huyu anafaa kuwa mke wangu?
Huyu nimekutana naye Mbeya. Yeye kipindi hicho naye alikuwa anafanya kazi Mbeya katika shirika inaitwa Shukrani Center. Alikuwa kama mwalimu pale, anafundisha wanafunzi. Na mimi nilikuwa nafanya biashara zangu mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusiana na hicho chuo. Mimi na Rosemary Nimefika kipindi ambacho nilikuwa nakwambia nilikuwa ni mimi nikisupply, nilikuwa supplier vifaa vya stationery, na yeye alikuwa kama secretary pale, na vivyo nikawa mwalimu wa pale, alikuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo the way alikuwa akinienda wakati na supply vitu pale, na mimi ni uongeaji wake, the way tunavyofanya biashara, kwa kweli nilipenda hii hali hiyo. Baada ya kuipenda hiyo hali, na ikaingia swala la love sasa katika press. Tukayaongea, tukayamaliza, tukakubaliana, tukaendelea kuchunguzana kwa muda mfupi. Tukachunguzana, tukaonekana kwamba sasa at least tutaendana. Basi tukakubaliana kwamba tufanye jambo la ndoa. Na maswala alinipiga mengi kwamba bana wewe baki, watu wengi wanakuja hapa wakanidanganya, wakaja wakaondoka, akasema mimi siko hivyo, mimi sina tabia za watu kama hao unaowafikiri kwamba wako hivyo. Akaamini, na mimi nikamwonyesha uaminifu huo huo, sikutaka kukengeuka tena, kwamba nikengeuke kama maneno aliyosema kwamba kuna watu wanakengeuka. Mimi nikasema no, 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 I'm not like that.
Miaka 18 iliyopita nafikiri wote mlikuwa wale vijana kabisa. Nafikiri ulikuwa na marafiki, ndugu, jamaa. Pengine labda ulipowapelekea swala hili kwamba nataka kumuoa Rose na yeye tayari ana changamoto kama hiyo alionayo, wao walilichukuliaje hili swala? Au walikuonaje pia?
Marafiki walioliona hilo jambo walichukia la kawaida, hawakushtuka sana. Ila sijui katika mioyo yao, maana binadamu kila mtu ana mioyo yake. Alafikiri labda mimi labda naigiza. Maana watu wengi sana wakiona mara kwanza ukiwaambia kitu kama hicho, huyu atakuwa ni msanii. Utaitwa majina mengi, unaweza kuita labda Dude, majina yote tu ambayo sio mazuri. Lakini wao wakafurahi kwa sababu huyu mtu acha anamdanganya tu, muda mfupi tu atakimbia zake. Wanashangaa miaka inaenda, huyu tutegemea ndani ya mwaka mmoja miwili atakuwa kimbia. Na kibia ana kazi yake anaifanya, anasema huyu amependelea kazi. Kama nao wao wanavyofikiri. Baki kila mtu ana mtazamo wake katika masuala ya mahusiano. Mwingine anampenda mtu kutokana na kazi yake, au mwingine anampenda kutokana na elimu yake, au mwingine anampenda kutokana na mali alizonazo. Lakini sisi sio hivyo. Sisi love from the heart.
Toka ndani kabisa.
Yeah.
Ukiwa unaendelea kutengeneza lile ajabu la dunia.
Jambo la dunia.
Sawa, Rosemary anakusikia na kuona, una kitu gani cha kumwambia kwa wakati huu sasa hivi?
Cha kumwambia kwamba upendo alionao aendelee kuwa nao huo huo, au ikiwezekana aongeze upendo zaidi, aongeze mbolea zaidi. Yani kusudi hata watu wale ambao wanamwazia mabaya kwamba huyu ulionayo hilo ni playboy, labda amekuja kuja na kuondoka, wao ndio wataondoka, sio sisi kwamba tutaachana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.